Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Macvoice TZ. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe. Tunaomba uoneshe upendo na uzalendo, ubonyeze neno hilo. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa, basi kiungwana zaidi tunakuomba kwa heshima yako ubonyeze neno subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare video zako kwa ndugu jamaa na marafiki kusudi taarifa hizi ziweze kuwafikia walio wengi. Na leo tunaendelea tena katika michezo, na hapa tunaenda kuzungumzia zaidi katika upande wa usajili wa dirisha dogo, ambapo tunajua timu nyingi zimekuwa zikijihusisha na kuchukua wachezaji kutoka timu mbalimbali, lakini pia timu nyingine zimekuwa zikijihusisha na kuuza wachezaji, na tumeshuhudia timu nyingi zikifanya hivyo. Lakini leo tutaenda kuiangazia zaidi issue nzima ya Feisal Salum Feitoto ambaye tunajua siku chache zilizopita nyuma aliweza kuweka wazi, aliweza kueleza katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram kutuma barua ya kwaheri kwa wananchi pamoja na club. Lakini pia hakuishia hapo, aliweza kutuma pesa za kuvunja mkataba ambazo pesa hizo zilikuwa ni taslim milioni 112, ambapo milioni 100 zilikuwa ni kwa ajili ya usajili na milioni 12 ni kwa ajili ya gharama za emergency na bima za miezi mitatu nyuma, ambayo mwezi mmoja ilikuwa na gharamia shilingi milioni 4. Kwa hiyo milioni 4 mara tatu ilikuwa inaleta milioni 12 ambayo ni sawa na milioni 112 ambayo Feisal alituma katika akaunti ya club na kusema kwamba anavunja mkataba na akitaka kujiunga na timu tofauti na hiyo. Lakini sasa imetokea gumzo nyingine baada ya watu kumhusisha kujiunga na Azam, na hivi jana ameweza kuonekana katika baadhi ya video akifanya mazoezi na kocha Mwarabu na akionyesha kama yuko nje ya nchi akiendelea na mazoezi yake. Sasa watu wengine wamekuwa wakijiuliza ni timu gani ambayo inahitaji kumchukua Feisal Salum, lakini mpaka sasa majibu yanakuwa hapatikani, kwa maana TFF pia wameweza kutuma barua ya kumhitaji Feisal Salum kuweza kuongea naye, kusikiliza madai baina yake yeye pamoja na klabu na kujua ni namna gani ya kusolve hili tatizo. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mpaka sasa tunasubiria taarifa kamili ya kujua ni wapi Feisal Salum anaelekea, na taarifa tutajuza. Nikukumbushe tena usiache kulike, kucomment na kusubscribe. Asanteni sana.